Okay, mimi naitwa Purity Wanjiru na mimi ni young mother. Hii ilikuwa first time yangu, nilikuwa nimekaa ku experience leader mwenye tulichagua, then tumekaa tumeblockiwa huku hivi nje, unaona, na siku yenye tulikuwa tunamvotia tu kublokiwa, unaona, so nimefeel vibaya sana kutomuona, unaona. Yenyewe mimi kwa expectations zangu kwa maongeleo yenye anaongea leo, mimi ningeomba ongelelee kuhusu young mothers na young fathers venye mavijana kuwa wanapigwa, unaona, hakuna ajira, hakuna job, pia saidi ya madem, unaona, aangalie venye anaweza kutusaidia, sio pia peke yake kutupatia mkopo, juu hata akitupatia mkopo kuna mwenye anaweza shindwa kulipa, kuna mwenye anaweza shindwa kulipa, but atutengenezee opportunities za job, tupate job.
Na mimi matarajio yangu ilikuwa niingie ndani nisikie speech ya rais wetu, na kitu imenikasirisha, wamefunga geti mapema. Tumekosewa sana.
Nilipa, mimi nililipa
Hiyo kitu pia rais angalilia sana, watu wameumia hapa nje. Mimi kama mama ndizi sijauza kitu, unataka nitarajia niuze nini? Na nilikuwa tarajio langu niende niuze huko ndani nipate kitu ya kukula. Hiyo nao nimekasirika sana. Rais pia angalilia kitu kama hiyo.
Ruto tunakupenda daima, wewe ni baba yetu daima. Anakaa miaka mbao, wacha 10 mbao, anakaa kiumoi, tunageuza mpaka katiba. Baba yetu.
Nikiripotia runinga Mtoto News, kituo cha kuweza kukuza wanahabari chipukizi. Ni mimi mwanahabari chipukizi David Pastor, kwako hapo studioni. Shukrani.